Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, viongozi wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye pia analenga kuwania kiti cha urais mwaka 2027 wameendelea kumlaumu Rais William Ruto wakisema kwamba Wakenya wasimruhusu Rais William Ruto aweze kutia saini na kampuni ya Adani ya kuweza kuuza uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Kulingana na Kalonzo Musyoka, anasema kwamba Rais William Ruto ameendelea kuwakandamiza Wakenya na kwa hivyo wao kama viongozi wa upinzani hawataweza kuruhusu Ruto aendelee kuangamiza Wakenya. Kulingana na Kalonzo Musyoka, anasema kwamba sasa serikali ya Rais William Ruto inataka kuweza kuuza uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa kampuni ya Adani, uwanja ambao uliweza kutengenezwa na miaka ya ukoloni na uwanja ambao vilevile uliweza kuanzishwa enzi za Jomo Kenyatta, na kwa hivyo wao kama viongozi wa upinzani hawataruhusu Rais William Ruto kuendelea kuangamiza Wakenya ama kuwakandamiza wananchi kwa kuuza uwanja wa ndege. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa kampuni ya Adani ilikuwa imeingia kwenye makubaliano na usimamizi wa kampuni ya Ketraco ama kampuni ya usambazaji wa umeme hapa nchini Kenya ili kuhakikisha kwamba wanaendesha biashara za nguvu za umeme hapa nchini Kenya, na vile vile kampuni hiyo pia iliweza kuhusishwa na kuweza kukodisha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Lakini Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa Azimio wamepinga vikali wakisema kwamba wao hawataruhusu Rais William Ruto aweze kuuza uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na vile vile kuharibu mali ya Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka anasema ukweli ama labda yeye anaongea kwa sababu hayuko ndani ya serikali?